Mimi dharau nishazichoka kwa kweli.
Nini shida? Mama unajiongelesha toka ndani.
Yaani kiukweli kabisa watu japo wanasema, lakini kuja kuangalia kwa namna nyingine wako sahihi.
Shida nini sasa? Wako sahi nini? Shida nini?
So mtu haiwezekani mimi na wewe tujue tumeoana tangu tuoane huu mwaka unaisha. Wewe hujawahi kutema mate wala hujawahi kufanya chochote. Unafikiri watu hata akisema hapo kweli taona habari? Ni kweli wana haki ya kusema. Na ndugu zangu tunaona wamekaa kimya, sijui wananivumilia, sijui wananisema chini chini, ila watu wameshaanza kuzungumza na nimeshaanza kusikia maneno, nimeshaanza kusikia kwa marafiki zangu. Mimi fedhea siwezi kukubali. Fedhea hii mimi siwezi kukubali. Mimi natafuta mwanamke mwingine, naoa, ila wewe sikuachi. Kwa sababu mimi dini sinaruhusu kuwa hata na wanawake wanne. Kwa hiyo namchukua mwanamke mwingine tunamweka hapa anitafutie watoto. Kweli kabisa. Kwa sababu mimi ndo nakwambia mimi fedhea niishachoka, kwa sababu mimi siwezi kufedheka mtu na ndevu zangu, mtu na hekima zangu, mtu na mwili wangu mkubwa kiasi hiki.
Mume wangu.
Niwe hadi leo sina hata mtoto. Kweli?
Mume wangu. Yaani siri hata nianzie wapi? Yaani kwa wewe kwa sababu ya mtoto unachukua tu maamuzi juu kwa juu kwamba unataka kuwa mke mwingine. Hutaki kujua kati yangu mimi na nani mwenye tatizo, si ndio?
Tatizo la nini? Tatizo la nini? Mbona ni swala liko wazi? Swala liko wazi kabisa. Sawa? Hili swala sio kwamba la kusema eti mimi saizi sio nianze kumtafuta mchawi nani, sio nianze kutafuta hiki, sio hapana, swala liko wazi. Mimi hapa saizi ndio maana nimesema hivi kwa sababu nakupenda. Siwezi kukuacha. Dini inaruhusu. Ukiachana na dini, mimi chief naruhusiwa kuoa wanawake na wataka mimi. Kwa hiyo sikuachi. Ila nimlete mwenzio ili aweze kunigea heshima, nipate watoto, mambo mengine yaendelee, kwa sababu dharau zinazoendelea huko mtaani, dharau zinazoendelea huko nje, itafikia stage sasa zitaanza hadi nyumbani kuonekana labda mimi kama labda nakulisha tu wewe bure, alafu maneno mengine yanatakiwa uyaepuke. Kwa sababu gani? Kama watu watakuongelea vibaya, kuonekana wewe unakula tu chakula changu bure, haufanyi chochote, watu watakuona kama mtu mbaya kwangu.
Sikiza mume wangu nikwambie. Usifanye mambo kwa haraka haraka, pia usikurupuke mume wangu. Sijui unanielewa. Yaani inabidi uniambie mke wangu hapa sasa hivi tuende kwenye vituo vya afya. Tukacheki afya zetu ili tujue nani mwenye matatizo. Sio hapa sasa nataka kuniambia tunaletea mke wa pili. Wewe unafikiri mimi nitakuangaliaje?
Mimi lengo langu ni kukupa heshima wewe, kwa sababu nikileta mke wa pili na kama ule mwanamke akijifungua, hata wewe unaweza ukamtuma dukani. Sawa, unaweza ukapunguza zile ruti za kwenda mara kununua kitunguu, mara kununua majani chai, ukamtuma mtoto wa mke mwenzio, sio mbaya, kwa sababu wewe hata kama sawa, wewe muugumba ni kawaida duniani. Mungu kaumba vitu vyote vyake, kuna wagumba, unaweza ukawa wewe hauna kizazi. Umeshaona bwana, lakini mimi nakuvumilia, nakupa heshima yako, namleta mwanamke mwingine, anakuja anazaa na mtoto wake, utakuwa unambeba, utakuwa unacheza naye, unaenda naye dukani na kila kitu, unafanya mambo yote unayotakiwa kufanya.
Mume wangu usijimalize, usijimalize mume wangu, usijimalize na kuomba.
Mimi siwezi kukuzuia.
Eh? Nini maana basi hizi vituo vya afya jamani? Kule tukienda tunaweza tukashauriwa. Ndio maana kuna mitishamba. Naweza ni kama mimi ndo nina shida, naweza nikatumia mitishamba yote akaisha. Ila sio kuniambia oh mume wangu, naomba usijimalize kwa hivyo. Yaani naomba usijimalize kabisa.
Sikia. Mimi siwezi kumkosoa Mungu. Kama akakuumba wewe mgumba, sawa. Sio mbaya.
Sasa mbona unaangalia kwa upande wangu mimi jamani?
Mimi siwezi kuwa na matatizo.
Unanilenga ndo mimi, yaani unanilenga moja kwa moja kwamba mimi ndo mwenye matatizo.
Wewe hujajua mimi hapa, mimi kwanza tangu shule, mimi rekodi yangu ni noma. Mimi tangu shule wenzako mademu wenyewe wanajua mimi ni nani. Sawa? Na nimejitunza nikiwa na afya njema kama huku unavyoniona. Mimi mwili wangu hata ukiuangalia tu unafahamu kabisa kwamba virusi vya ajabu ajabu havina nafasi. Sasa nawezaje kukosa kitu kidogo kama kizazi? Jifikirie tu wewe mwenyewe, kama magonjwa mazito yananiogopa, kizazi mimi nakikosaje kwa mfano? Nakikosaje? Mwili huu umejaa, umenenepa, umenawiri. Nakula kwa wakati, naoga kwa wakati, nalala kwa wakati, nakosaje kizazi?
Mume wangu, ulishasema ulivyokuwa kijana, ulivyokuwa shule huko. Maisha yashabadilika. Sasa wewe ni mtu mzima. Sijui unaelewa. Kuna vyakula, yani unaweza ukawa umekula vyakula vikafanya yani mambo tofauti tofauti huko tumboni. Yaani Kwa hiyo usiseme kwamba sijui mimi niko strong, hapana mume wangu. Kwa hiyo inabidi wote tu, yani hapa kila mtu usinishuku mimi peke yangu. Mwenyewe nakushuku wewe mwenyewe. Kwa hiyo naomba.
Ukweli utaongea, ukweli utaongea. Wewe hata ukisema nini, mimi sina namna. Nishawaza hilo na lengo langu ni kukuheshimisha pia. Kwa hiyo na nimemiss kwa kupigiwa kelele humu ndani, kwa hiyo lazima niongeze. Lazima nilete mke.
Kwa mume wangu kwa moja kwa moja unaamini kwamba mimi ndo mwenye matatizo, si ndio?
Mimi najijua tangu zamani. Sawa? Mimi
Acha kusema tangu zamani jamani.
kizazi hakiwezi kuondoka kwangu, mimi najitunza. Kwa hiyo siwezi kizazi eti oh, sijui nikala chakula hiki, mimi nikala chakula hiki, mimi nimekula chakula chenye sumu mpaka kizazi changu kiondoke.
Ah, kwa kizazi hakiwezi kaondoka.
Mimi kizazi nacho muda wote available. Kwa hiyo wewe ni kwamba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kukudhalilisha. Mimi muona mimi siwezi kukudhalilisha. Mimi namchukua mwanamke ambaye kwanza nitamwelekeza, bwana, kuna mwenzio pale. Naomba umheshimu. Mpendane. Mwenzio akipika kula, wewe ukipika mwenzio anakula. Mtoto wako, mtoto wake, mtoto wake, mtoto wako. Hivyo yani. Sawa? Unachopika wewe ukipika mayai na mwenzio atapika mayai. Yaani tawatengenezea mazingira ambayo hata wewe kama mgumba mtu mwingine hatajua. Yaani lazima utakuwa unachangamka, lazima utajiona upo mpweke, nitakufariji, tunatoka out, tunafanya na kingine. Mwenzio akiwa tayari amekuwa mjamzito, labda analea tumbo lake hapo, sisi tunatoka kwa sababu sisi unakuwa chombo cha starehe. Wewe ni mgumba, unakuwa chombo cha starehe.
Mimi ni mgumba. Sasa sikia ni
Sasa wewe muda wote wewe ushike mimba, sasa wewe ni nani?
sawa, mimi ni mgumba mume wangu, sijakataa. Sasa sikia nikwambie, labda tu nikwambie mume wangu kitu ambacho hujui. Mimi moja kwa moja naweza kusema mimi hapa mimi sio mgumba. Yaani short story nikupe tu. Mimi hapa yaani unavyoniona na mtoto mmoja. Nilikuwa na mwanaume wangu, nilikuwa nakaa naye, ndo niliyezaa naye mtoto mmoja. Sema tu vile mwanzoni sikutaka kukuambia kwamba mimi na mtoto mmoja, ungeniona kwamba oh sijui singomaza masingomaza, maana nasema masingomaza, oh mambo mengi sijui na nini hawafai kuwekwa ndani. Kwa mimi nikaona tu nikufiche. Na mwili wangu usikudanganye, naonekana kama vile sijazaa, mazoezi baba. Ila mimi na mtoto mmoja. Kwa yani hapo sasa jitathmini.
Wewe una mtoto wewe?
Nina mtoto mmoja, yani ndo nakupa taarifa, na mtoto huyu mmoja. Kwa hapo sasa kizazi sasa kiondoke. Sasa hapo sijui nani kati yangu mimi na wewe ni mwenye matatizo. Ila mimi na mtoto huyu mmoja.
Mbona hukuniambia muda wote?
Ndio maana nimekwambia, sikutaka kukwambia kwa sababu
Basi nakusubiria ndani tuende tukazungumze.
Kwa baba unaenda kuniletea mke wa pili au?
Wewe tunazungumza, mimi niko ndani hapa nakusubiri.